We want to be answerable. Amen. Si ati some of you here, you could be even more orderly than me in preaching. Okay? If we just talked about preaching. And we know that. Kuna wachungaji wengi hata wanahubiri unashindwa na huyu mtu ametuambia nini leo? Mpaka unashindwa kwa nini? But you see, tunanyenyekea kwa Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu hatutaki kukaa na uhuru ambao sisi hatuwajibiki kwa mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I want you to be very positive. Ikiwa wewe una wasasi, eh? Mimi nilikuwa naona nikimaliza wiki mbili kama sijaongea na mama yangu wakati alikuwa hai, anatafuta simu anaambia mtu, hebu pigia pastor. Swali la kwanza ananiuliza, kuna shida yoyote? Okay? Kuna shida? Kwa nini umekaa hivyo bila kuniongelesha? Alright? Na mimi ni mtu mzima, mimi ni pastor. Eh? Lakini anasikia huyu mtu kwa sababu haajibiki kuniambia kile kinaendelea na maisha yake. Maybe there could be some problems. Alright? So, wacha tukubali kwamba kanisa inafanya kazi ya maana sana. Na ndiposa pastor anaitwa mchungaji. Kufanya nini? Kukuchunga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuchunga sio tu kupeleka mbuzi ikalishwe. Unaichunga pia isiende kule haifai kwenda, okay? Adhabu moja tulipata sana kwa wakati tulikuwa tunachunga mbuzi huko nyumbani. Ni saa ile umeachilia mbuzi zikaenda kukula shamba ya wenyewe, okay? Siku hiyo tulipigwa vita baya sana. Au unasikia ng'ombe zenu siko kwa chief. Kwa sababu wewe uliambiwa ukachunge, ukaenda ukalala, sikaenda sikaruka, sikaenda kuharibu mimea ya wengine. I want each one of us to understand freedom need responsibility. Uhuru wote unahitaji uwajibikaji, unahitaji kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kila kitu ati kwa sababu unaweza fanya, one time one day ni wewe itaumiza. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejipatia sababu nyingi sana, unakuta mpaka Wakristo wengi wanasema ati hakuna mahali imeandikwa usilewe na pombe. Unamkuta ameingia huko. Na nikawaambia wengi hapa, before you try some things, consult. All right? Wengi wanalia sahi. Kuna wengi wanalia sahi because of abusing freedom. Bwana asifiwe sana. Allow me to pray with you. Funga macho yako, inua mkono moja juu ninapoomba hili ombi. Baba, naomba ukabariki neno ambao tumekuwa tukisikia. Neno hili Bwana, naomba likajenga msingi mwema juu ya kila mmoja wetu. Siku ya leo Bwana, tumesikia mambo ya muhimu sana na tumejifundisha mambo yaliyo ya maana. Nataka Baba kutuma watu wako na baraka, hata Mungu wakati unapoendelea kutusaidia, tuchunge uhuru ambao umetupatia ndani yako, uhuru ambao sisi tuko nao kama watu wazima, uhuru ambao watoto wetu wanalilia kila siku. Naomba Mungu katusaidia. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Asante Mungu wetu na Baba wetu, ni kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa, utukufu na shukrani zote. Siku ya leo Bwana, tunakuomba na tunakulilia. Tunaomba ukafanya jambo jipya maishani mwetu. Wale wote ambao Bwana wametumia uhuru vibaya, tunaomba utusamehe. Mambo tulifanya Bwana tukifikiria sisi ni watu wazima na tuna uhuru ya kuyafanya, tunaomba Baba utusamehe, ili Mungu hata tunapoendelea na kuhusiana na wewe, haya mambo Hayatatudhuru. Tunaombea watoto wetu wale ambao wanalia wapewe uhuru. Tunaomba kwamba uhuru ambao wanahitaji na unaweza kudhuru maisha yao, Mungu uwasaidie kuelewa kwamba uhuru ni uwajibikaji. Tunakupa sifa, utukufu na shukrani katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesoma kitu? Ha? Umejifundisha? I believe tunapotoka hapa tutakuwa watu werevu sana. Hata kama uko na uhuru, utakuwa unajiambia I am not as free as I think. Nataka tupatiane zaka zetu na sadaka zetu. Kwa hivyo ikiwa nataka tusimame, just stand on your feet, get your offering. Kumbuka una uhuru wa fedha zako. God want to control your finances, ndio sio kama control ya wachawi na control ya watu. Control ya Mungu ni ya kukuletea baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. The only reason that God will ask you to give is so that he can bless you. So wacha tusimame. Ikiwa unahitaji bahasha ya kuweka tithe yako, inua mkono, utaletewa mahali huko. Ikiwa ungetaka kutuma kwa account direct, you can do that. Unaweza tu kuja hapa kwa hii meza na utaweza kupewa details. Pia ikiwa unataka kutuma M-Pesa, you still get details there. Au kwa hiyo bahasha, ukichukua hiyo bahasha utaona hizo details. Mahali unaweza tuma M-Pesa. Na pia ukituma tithe yako, utume kwa account au utume kwa M-Pesa, chukua bahasha pale, uandike hapo juu, nimetuma hii pesa na nimetumia M-Pesa au nimetuma direct to the church account, ili pia tunaweza kuwa na uwajibikaji. Inua sadaka yako juu au bahasha yako ili tupate kuibariki. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru leo ni kwa sababu ya matoleo yetu. Tunaomba Mungu wetu na Baba wetu, hata tunapotoa matoleo haya ukatubariki. Tunaombea wengi ambao wamekuwa wakipitia kipindi kigumu cha kifedha, wengine ambao biashara sasa zao ndio zinarejea. Naomba baraka zako juu yao. Naomba pia Mungu, tunapotoa, neno lako linasema walipoenda kupanda walikuwa wakilia, lakini wakati walirudi walikuwa na vikapu zimejaa. Nataka kunena upako wa vikapu ambazo zimejaa. Naomba kwamba Mungu, wiki hii ambayo tumeingia itakuwa ni wiki ya baraka, itakuwa ni wiki ya surprises, itakuwa ni wiki ya breakthrough, itakuwa ni wiki ya kutembelea na wewe Baba, itakuwa ni wiki ambayo Mungu kila mmoja atapata baraka ambazo zimekuwa zimeshikiliwa kwa muda. Asante kwa maana wewe Mungu utusikia. Na amulisha Baba wote ambao wanashikilia pesa zetu wasiachilie. In the name of Jesus Christ, in this anointing, Lord, I declare and I command anyone holding our money, anyone holding our blessings, let them release them this week in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We bless you. We honor you because you are good. Lord, as we give, may you bless every hand that is stretched to give. In Jesus' name, amen. Amen. Tafadhali leta tu sadaka yako hapa. Kama iko kwa bahasha, unaweza leta pia uwekelee hapa na Mungu wetu atakubariki. It is very enjoyable to obey the word of the Lord, especially neno hili la kupeana. Na Biblia inasema you give joyfully, you give cheerfully. Wakati unapeana, upeane kwa msisimuko, upeane kwa upendo, upeane ukisikia ya kwamba I am doing the right thing, what I'm doing, I am doing something good. Wale bado tunashikilia our tithes, please release them to the honor and the glory of God. God, you will see what God can do. I know that God will surprise you. God will do something great. Mungu wetu atakukumbuka, atakukumbuka na njia kubwa.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Nataka tusimame niwabariki ili niwaachilie tupate pia kuingia kwa mikutano zetu. Tupate kuwa na wakati mwema pamoja. Tunapoomba tulisema kwamba next Sunday tutakuwa tukilipa, tutakuwa tukimalizia zile pledges tulifanya za kuweka fence, because kuna wengi ambao hawakuweza kuleta. But coming Sunday tutafunga hiyo mambo ya hiyo project. We don't want to mention it again. We want to go to something else. So please, ninawaomba, najua our men are trying their best, our sisters wale about to pledge na wale wanaweza ongezea kitu, please. We need like 40,000 ya kumalizia mambo kadhaa ya kuweka hata billboard hapo, lakini kwa ile pesa about tuko na deni 10,000, so please we need to do that. Na pia ikiwa kuna pesa unaweza ongezea, tunataka tumalizie. Unaona bado kuna kwingine kuna material tofauti tunataka tutoe, tuweke uniform, alafu tuweke kibao kubwa ile inaonekana vizuri. Na pia tuweke bana pale nje, kwa sababu tumegundua kwamba pia unaona tumefichwa. Kenya Power wako juu sana, building zao ziko juu kuliko sisi, so ni kama watu wengi wanaona power kuliko kanisa, which should be vice versa. So we need to advertise ourselves na tukumbushe watu kwamba we are here and we are still preaching. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema bado tuko. So tunapoenda kwa mikutano yetu hiyo muda mfupi, please let us share about those pledges and what we can add on top of that so that we can do something good. We are giving you by Saturday, but if you had brought your nini, kama ulikuwa umeleta hiyo pesa, unaweza kuona Henry au Daniel Jenga, na wadada unaweza kuona Teacher Margaret alikuwa anatuwekea hizo record. Na pia kuna watu bado mko na zile bahasha zetu za sacrifice. If you have not brought your sacrifice, tulisogeza kidogo kwa sababu ya corona, vile watu sasa kanisa ilifungwa. But if you have your sacrifice, please you can see me and God will bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nataka tumalizie ibada yetu. Sema now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. God bless you. Tuwe na wakati mwema. Mimi naendelea kusisitiza, Mungu akakunenea na ukubali wito wa maombi, kuja tuungane kesho asubuhi, because you have no freedom ya kutumia wakati pia vile unataka. God wants to control your time. Remember that and take it serious, na tutaona vile Mungu atatenda mambo mema. Thank you so much. A very blessed and lovely day. Tuwe na wakati mwema na tuwe na baraka za Bwana. Popote uendapo, kibali cha Mungu kikufuate. Wiki hii ukuwe na miujiza ambao utaweza kutoa ushuhuda juu yake na kuona neema kubwa ya Bwana. Asanteni sana.